Bana, the is story now, tunavyozungumza mimi na wewe, mtu mzima Davido ama OBIO. Leo bana ni siku ya harusi yake ya tatu inafanyika pale mjini Florida, Marekani, si ndio? Inaitwa White Wedding fulani hivi kinyamwezi sana na bi mkubwa Chioma wakiwa na celebrities. Unavyoambiwa bana, kule nchini Marekani A-list ya wasanii wote unaojua wewe wa Nigeria almost wamehudhuria, lakini bila kumsahau na bilionea mkubwa Afrika Dangote, na pia bana kwenye harusi ya mjomba wake ama mpwa wake bana amehudhuria vizuri. Unavyoambiwa bana, harusi ya kwanza ilikuwa ni kifungu cha mahakama, tunasema court wedding, ilifanyika mwaka 2023 Machi pale, si ndio? Lakini pia harusi nyingine ilikuwa ni harusi ya kijadi Lagos, Nigeria, ilifanyika Juni 2024, lakini ilikuwa ni tukio kubwa sana lenye kustaajabisha lilojaza almost wasanii wote wakali. Lakini ninayozungumza sasa hivi inaitwa White Wedding ambayo inafanyika pale mjini Florida, Marekani, ambayo inafanyika leo Agosti 25, si ndio? Katika hotuba fulani hivi alizungumza kwa hisia sana mtu mzima Davido bana, kitu ambacho alisema kwamba Chioma, niko kwenye hatua nyingi, lakini hii ndio yenye mimi, yani nilobeba mimi mwenyewe. Nimekuwa na wasiwasi zaidi, wewe ni upendo wangu, amani yangu, nyumbani kwangu. Maelezo ndo aliongea bwana mtu mzima Davido kabla hajafanya hili tukio la leo la White Wedding. Unavyoambia bwana, kule nchini Marekani wasanii ambao wamehudhuria kutoka Nigeria, yupo mtu mzima Adekunle Gold, yupo Zlatan Ibile, yupo Teni, yupo B-Red ambaye ni ndugu ya Davido, lakini yupo Malkun, yupo Peruzzi, yupo Kiss Daniel, P Square, yuko Tiwa Savage, lakini BNXN yani Buju. Oya, lakini listo chekeshaji aliyodondoka bana ni Sabinus Mr Fun, lakini pia yupo na Basket Manthe. Ama nieje? Mimi naitwa NBA Flex, hii ni Yona Online Media, nimekusanua sana, si ndio? Subscribe, follow this channel, like, comment, iwe kinyamwezi. Oi, mimi na drip tu bana. Aga.